Maisha tuliyo nayo hayahitaji mimi kupambana nayo, yanahitaji mimi niyafahamu nipate kuyaishi. Narudia tena, maisha tuliyo nayo hayahitaji mimi nipambane nayo, nahitaji mimi niyafahamu nipate kuyaishi. Na nirudia tena, maisha tuliyo nayo hayahitaji kupambana nayo, yanahitaji mimi niyafahamu niyaishi. Kwa nini? Kwa sababu kila pambanaye na maisha hawezi kuyapata. Kwa sababu ukipambana na maisha umeingia kwenye mlango ambao hukuagizwa kupambana nao. Lakini kama utaelewa, utakuwa umeingia kwenye mlango ulioambiwa tangu Mungu alipoumba ulimwengu, nao utakufungukia wewe kukupa unayoyahitaji. Najua utajua itakuwaje, kwa hiyo nikae tu. Sijamaanisha hivyo. Tafuta namna kujua Mungu amekuweka kwenye fungu gani. Alafu ukishajua wewe ni fungu lipi, hilo ndio ulifanyie kazi. Kama wewe ni mshauri, basi katika ushauri kuna maisha. Kama wewe ni mkulima, basi katika kulima kwako kuna maisha. Kama wewe ni mwalimu, katika walimu wako kuna maisha ameyaweka Mungu nyuma ya hilo. Kama wewe ni mfanyabiashara, nyuma ya biashara kuna maisha Mungu ameyaweka. Ni mtu wa kusifu, basi nyuma ya kusifu kuna maisha Mungu ameyaweka kwa ajili yako. Ni mtu wa kutia moyo watu wengine, nyuma ya hilo Mungu ameweka maisha. Mhubiri, Mungu ameweka nyuma ya hilo maisha. Mtoaji, Mungu ameweka nyuma ya hilo juu ya utoaji wako maisha. Kwa namna tofauti tofauti, lazima ujijue wewe ni nani. Usipambane na jambo hujalijua, litakutesa na litakupa mlango. Kile unalolifanya kwa kulifuatilia, usilifuatilie hilo jambo lenyewe, hujui lina nini kukuhusu wewe. Ni sawa na kuendea njia usiyojua inaelekea wapi.